Naitwa Frederick Charles, ni msimamizi wa kituo cha huduma kwa mlipa kodi cha Shauri Moyo ambacho kiko chini ya mkoa wa kodi wa Kariakoo. Leo tulikuwa na semina ya kutoa elimu kwa mlipa kodi na leo tulikuwa na sekta ya wauzaji wa vifaa vya umeme. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na semina nzuri ambayo tuliweza kutoa presentation, tukatoa ufahamu kwa mambo yanayohusu kodi, lakini pia tulikuwa na session nzuri ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya kamishina mkuu, huu ukiwa ni mwezi wa shukrani kwa mlipa kodi. Tumeendelea kuwashukuru walipa kodi kwa kazi nzuri wanaoifanya na utayari wao wa kuendelea kulipa kodi, lakini pia tumewashukuru kwa zawadi tofauti tofauti, na hii ikiwa ni maelekezo ya utekelezaji kwa mwezi huu wa 12. Tutaendelea kuwa na session za mtaani katika field, tutakuwa tunatoa elimu na kutoa zawadi za shukrani kwa walipa kodi kwa kazi nzuri, tukiwa tunatizamia kuvuka lengo la idara ambayo tuko nalo kwa mwezi huu wa 12. Hivyo niendelee kuwataka rai walipa kodi waendelee kutoa risiti, waendelee kulipa kodi kwa wakati, ikiwa hii ni awamu ya nne, ikiwa ni awamu ya mwisho ya mwaka 2024. Tunawasihi walipa kodi wote wahakikisha wanalipa mapema kabla ya tarehe 31 mwezi Desemba. Asante.
Kwa majina naitwa Sada Jalo, ni mmiliki wa kampuni ya M Jalo Electrocom ambayo inapatikana Kariakoo, mtaa wa Livingstone na Udoe. Tunajihusisha na masuala ya kuleta mizigo kutoka nje ya nchi, kwa mfano Marekani, Uingereza na China pia tunaleta mizigo. Tuna electronics na vitu vingine, home appliance tunaleta. Semina ya leo imetusaidia sana, especially kwa mimi mfanyabiashara. Kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa kuna mkanganyiko, nilikuwa sielewi tuna kodi zinakuwaje na vitu kama hivyo, lakini kwa semina hii imenisaidia sana. Nimejua vitu vingi, nimejifunza vitu vingi kuhusu masuala ya ulipaji kodi na ulipaji wa ushuru. Kwa hiyo nilikuwa napendelea kwamba semina ziendelee ili wananchi tujue, wafanyabiashara tujue jinsi ya ulipaji kodi na tujue umuhimu wa kulipa kodi na wakati gani. Kwa hiyo semina kama hizi naomba ziendelee ili tupate kujua, kwa sababu inakuwa ni mafunzo kwa wananchi, especially wafanyabiashara, anakuwa anajua ikiwa kitu anatakiwa kwa wakati gani nilipe kodi hii, nilipe kodi hii. Kwa hiyo ni imetusaidia sana kwa kweli, especially on my side. Kuna vitu vingi nilikuwa na yani kulikuwa kuna kama mchanganyiko fulani, watu wanakuja anakuambia hivi anakuambia hivi, lakini kikuwa kuna hivi yani semina kama hizi zikiendelea itatusaidia wananchi, tunapata wafanyabiashara tunapata knowledge kujua kwamba kodi tunalipa hivi instead of na kujenga urafiki baina ya TRA ambao ni agency na wafanyabiashara, tunatengeneza urafiki na sio uadui kama zamani. Mtu ukimwona TRA anakuja, TRA anakuja, mnafunga maduka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi yani semina hizi zinasaidia, tunajenga urafiki kati ya TRA ya mlipa kodi na mtoza kodi.
Jina naitwa Charles Story Mloka, mfanyabiashara maeneo ya Kariakoo. Nashukuru leo tumeweza kupata semina pamoja na TRA. Nashukuru kuna vitu vingi nimejifunza ambavyo sikuwa navifahamu, lakini kutegemea hii semina nimejifunza vitu vingi, na nachopenda kuishauri TRA basi ijitahidi semina kama hizi, ujumbe kwa wafanyabiashara, kwa walipa kodi uwafikie, lakini isiwe tu kwa kutuma message, kwa sababu wafanyabiashara tuko wengi sana, ingawa leo inasikitisha kidogo ambao tuliohudhuria ni watu wachache. Sasa mimi ningependekeza, ningeshauri TRA ifanye jitihada kubwa ya kuleta ujumbe kwetu sisi wafanyabiashara, aidha basi hata ikipatikana gari ya matangazo iwe inatangaza bana, tarehe fulani siku fulani tuna semina na wafanyabiashara watu wa TRA, tujitahidi tufike kwenye semina. Lakini nahisi kwa watu wachache tuliofika, kwa sababu ya ujumbe kwenye message, Na hisi utakuwa hautoshi. Lakini pia tunashukuru sana kwa sababu tulishauriana mambo mengi na pia tulipewa mpaka zawadi. Mfano kama mimi mwenyewe nilipata fulana ya TRA, ni t-shirt ya TRA. Nashukuru sana. Naomba hii iwe endelevu kwa sisi wafanyabiashara, wao wanatupitia kila wakati wa kukumbusha tu tunakutana hivi tu tunajadiliana mambo mengi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.